Mke wangu, mzee wangu, mke wangu, mke wangu, maskini ya Mungu, maskini ya Mungu. Saa 6 alinipa chakula, nikarudi kazini saa 12 na dakika 4 ananipigia nimletee msusa, niko kiangaidabwa, nakuja nakuta mke wangu hayupo jamani.
Ndugu wanahabari, na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tuna tukio moja kubwa la mauaji. Kwa Jeshi la Polisi mkoa wa Kagera tunamtafuta mtu mmoja mwanaume ana umri wa miaka 22, asili yake ni kijiji cha Kishogo, Bukoba vijijini, ambaye alikuwa anaishi kwenye mtaa wa National Housing hapo Rwamishenye kwa mwenyekiti wa mtaa huo kwa tuhuma za kumuua mama mmoja ambaye anajulikana kwa jina la Hadija Ismail mwenye miaka 29, ni mkulima, ni mkazi wa hiyo National Housing Rwamishenye. Ni kwamba mwenyekiti huyo alikuwa anaishi na mtu huyo ambaye tunamtafuta tangu mwezi wa 11 mwaka jana, akiwa amemwokota kama msamaria mwema, na walikuwa wanashirikiana kwenye shughuli zao za ujenzi. Lakini jana ilipofika saa 12 kamili, mtu huyo akiwa nyumbani kwa mwenyekiti huyo wa mtaa wa National Housing, ambako pia ni nyumbani kwa Hadija Ismail ambaye ni marehemu, alimpiga ndani ya nyumba, alimpiga na kitu kizito kama bapa hivi kichwani kushoto kwa marehemu Hadija, na kisha marehemu Hadija alianguka na mtuhumiwa huyo kumbaka, kwa kuwa marehemu alikuwa anavuja damu nyingi, alifariki papo. Na mtuhumiwa huyo baada ya kutekeleza hilo alitoweka hapo na kukimbilia kusikojulikana. Watoto wa marehemu walifika nyumbani hapo kwa marehemu hiyo jana tarehe 13 saa 12 kama na nusu, wakitokea sehemu mbalimbali, wengine wakitokea shuleni na kugundua kwamba mama yao ameanguka, amekufa. Ndipo walipoita watu na kufika na wakawa wakajihakikishia kwamba marehemu amefariki. Marehemu amemwacha huyo mume wake ambaye ni mwenyekiti wa huo mtaa wa National Housing na watoto wake. Lakini kwa nini tumekimbilia kwenu waandishi wa habari? Kwa sababu ninyi mapema mnaweza mkasema huyu ni mhalifu ambaye anapaswa kutafutwa kwa njia yoyote ile, na najua anatembea kwa miguu kama sisi tunavyotembea kwa miguu. Sidhani kama amekuwa na uwezo huo wa kupanda ndege kwamba tutakuwa tumemkosa. Kwa hiyo na ninyi mkiwaambia watu washirikiane na jeshi la polisi popote walipo ili kutoa taarifa za mhalifu huyo, lakini pia hata kwa wahalifu wengine ambao wanajihusisha na vitendo hivi vya mauaji ya kujichukulia sheria mkononi. Nitoe wito sana kwenu waandishi wa habari na kwa wananchi wote wa mkoa wa Kagera waendelee kushirikiana na jeshi la polisi na kuwa na imani kwamba tunaendelea kufuatilia kuhusu hao ambao wanatekeleza vitendo hivi vya mauaji katika mkoa wetu. Tutawakamata na tutawafikisha kwenye vyombo vya sheria. Nimeona niliseme hili kwenu ili wananchi ambao wanaweza wakawa wamesikia na kuhusika kuona kwamba kitendo hiki hakivumiliki, watupe taarifa mara moja ili tuweze kumkamata na kumshughulikia kwa mujibu wa sheria. Nitoe wito kwa wananchi wote kuacha hizi kuajiri au kukaa na watu ambayo humjui historia yake. Tunaita sisi kwa kilugha ya Kiingereza cheap labor, yaani watendaji wenye unafuu wa kuwalipa. Waache, kwa sababu wana madhara kwao na kwa jamii. Nirudie tena na wasii wananchi wote wa mkoa wa Kagera kuwa watulivu wakati huu na kuendelea kushirikiana na jeshi la polisi mkoa wa Kagera ili tuweze kumtia mbaroni mtu huyo na tumshughulikie kwa mujibu wa sheria. Asanteni sana kunisikiliza.